Muungano wa mashabiki wa kituo cha Nyota umepata nguvu baada ya kuzinduliwa kwa chama ama muungano mpya chini ya mwavuli wa Vaviri Vaviri, eneo bunge ama eneo la Sirisia, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia. Robert Malala alihudhuria hafla hiyo na haya ametuandalia.
Wakiongea wakati wa uzinduzi wa mwavuli wa Babiri Babiri ambao una jumla ya vyama 9 katika eneo la Sirisia, mashabiki hao zaidi ya 300 wamefurahia kwa hatimaye ndoto ya kujiunga na kikosi cha mashabiki wa Nyota imetimia.
Saa hizi tunajiunga kirasmi na president wa Nyota FM. Tunaomba Mungu atusaidie.
Rais wa mashabiki Mheshimiwa Wiki amesema kwa lengo kuu la mashabiki kujiunga na vyama ni kuwa na umoja na kusaidiana katika masuala ya kiuchumi na pia wakati wanapokumbwa na changamoto.
Nimefurahia sana. Busia sikuwa na chama, lakini nimefurahia leo zaidi kupata chama eneo ya Busia. Vyama imefikisha vyama ya Nyota zote 240 siku hii ya leo, na hao watu wa Nyota nafikiria maendeleo iko juu sana. Hakuna mtu maskini, lazima ujiunge na hizo vitu ndio uweze kusonga mbele. Unaweza kuwa na shilingi 20 lakini kupata 30 inakuwa ngumu. Ukijiunga na vikundi weke hapo 20 bob utapata 50 and above. Sisi Nyota tumekuwa tukikopesha watu pesa hii ya table banking, unapata hii pesa inarudi na interest ya chini zaidi, na zingine zimeenda chama za nje zimekuletea pesa kwa kikundi yako, sisi haturudishi na interest yeyote, ni free. Na ndio unapata sisi tumejaribu kuinuka sana kutoka zero kwenda juu.
Wanachama, viongozi na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana.
Akiongea kwa niaba ya kampuni ya Nyota, mcheshi maarufu Cheche pamoja na aliyekuwa rais wa mashabiki Kamau Murunga wamefurahia hatua mashabiki hao kujiunga na Nyota, huku akiapa kuhakikisha kwa idadi ya vyama inaongezeka katika kaunti ya Busia.
Tumeona akina mama warembo warembo wamekubali kwamba watafanya kazi na chini ya Prezo wiki. Wamekubali kwamba kuanzia leo redio yao ni Nyota na TV yao ni Nyota.
Siku ya leo, mwezi huu, mwaka huu, wameamua, wameanza kutembea na Nyota FM chini ya Prezo, chini ya vyama, chini ya chapakazi ya Nyota FM, ambapo popote tutahitajika, wamesema watatembea nasi kupitia kwa wiki. Wametaka hata wale wana pesa wakuwe na pesa. Wamesema wenye wajawezeshwa kwenda saluni kuanzia leo, wametaka wote.
Aidha, mashabiki hao wamefurahia kutangamana na baadhi ya watangazaji katika kituo cha Nyota wakiongoza na Cheche, Baba Twini, Cynthia Ogaro, Dickson Akula, Lydia na Hami miongoni mwa wengine.
Maji tunaweza kupatana na wewe. Karibu kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 10 mwezi ni wa Aprili.
Lazima tujiingize katika shughuli ya kikazi, na kila siku kuanzia mwendo wa saa 4 hadi mwendo wa saa 7 unaungana nami na Hami Lydia.
Kitambulisho hicho ni ishara tosha kumwadia wakati wa taarifa za Nuru ya Nyota.
Tuweze kuandamana mpaka 4 PM kwa Burudani is Burudani. Mimi naitwa Dickson Akula.
Okay, Jazz Monday nami Baba Twini aka Saloko.
Kama mojawapo wa kuweka ahadi ya kuwa waaminifu katika kituo cha Nyota, baadhi ya viongozi wa vyama hivyo wamekula kiapo.
Mimi Christine, gavana wa Sirisia.
Jina yangu naitwa Naomi Juma. Vyama niko na members wangu, na hapa ya kwamba nitawaongoza vyema kwa uaminifu na roho yangu yote.
Ninajiunga na chama ya Nyota na nitaongoza memba wangu kwa uaminifu.
Naomba Mungu aweze kunisaidia.
Nitaongoza chama changu kwa usawa na ukweli. Mungu wangu nisaidie.
Nitaongoza chama changu kwa ukarimu na vizuri, nikielekesha mbele chini ya Nyota.
Naongoza chama cha Wepesi Group na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nitaongoza chama changu kwa ukweli na haki chini ya Prezo.
Kuzaliwa kwa chama hiki katika eneo la Sirisia, eneo bunge la Matayos, ni mojawapo wa kukuza mtandao wa mashabiki kote nchini. Na sasa mashabiki hao wanatoa wito kwa usimamizi wa kituo cha Nyota kuhakikisha kwamba vyama vingi vinazinduliwa kote katika maeneo bunge yote 7 ya kaunti ya Busia. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji.